Kwa tatizo ni serikali kukosa umakini. Tatizo limefungiwa macho muda mrefu, hakuna anayewasikiliza, wamelalamika, wamedai, wameenda mahakamani, hakuna anayewasikiliza. Wafugaji Wasukuma wametoka kwenye Usukuma, wamekwenda kwenye maeneo mengine, na nimewakuta juzi Rukwa, ardhi ni kubwa, lakini hakuna anayegawa kwamba eneo hili ni la wafugaji, tuweke facility hii. Katika nchi za wenzetu, watu wanapohamia maeneo, serikali inatangulia kutoa huduma. Ungekuta kuna mabwawa mahali, wafugaji hawaendi kugombana na mkulima kwa sababu tayari eneo watakalohamia wamewekewa bawa, watakaa pale kwa sababu kuna maji. Kukiwa na bwawa kutakuwa na maji na chakula kitapatikana kwa mifugo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda kuingia eneo lingine. Lakini sasa serikali imewaachia, hakuna anayepanga aende wapi. Ukiongeza na ufisadi ulioko, ambapo watendaji wa vijiji wanakwenda wanawanyang'anya ng'ombe zao, wanachukua rushwa kidogo, wanakaribishwa bila utaratibu, inaendelea sasa kukuza mgogoro. Kwa hiyo serikali yetu tutakachofanya ni kusimamia kwanza misingi ya Watanzania ni nini. Kila Mtanzania ana haki ya kuishi mahali popote alimradi anafuata sheria. Ya pili, wafugaji wanastahili kwa sababu ya nature ya aina ya makazi yao, ya kazi yao, wanahitaji wasaidiwe kile ambacho wanahitaji. Mfugaji anachohitaji ni mabwawa. Na la tatu, mfugaji anahitaji majosho kwa ajili ya mifugo yao. Kwa hiyo wapatiwe zile huduma, wakishapatiwa migogoro haitakuwepo. Lakini la mwisho katika hilo ni suala zima la kuwasimamia watendaji wa serikali, kwamba mtendaji ni lazima afanye kazi yake. Usukumani nimekuta mambo ya ajabu, kwamba usiku saa 8 mwananchi anagongewa na mtendaji, anamwambia usiponipa dume nitakubambikizia kesi ya mauaji. Sasa hili ni swala la serikali kukosa usimamizi, watendaji wa serikali kukosa maadili. Misingi ya utawala ikiporomoka, maadili kwa watendaji wa serikali nayo inaisha. Na kama hakuna kiongozi wa juu mwenye kauli, inateremka mpaka chini, kwamba watu wote walioko chini na wanafuata yule wa juu hafanyi hivi na mimi sitafanya, kila mmoja anaenda kula kamba yake inapofikia. Ndio tatizo ambalo limetoka.
Asante Mheshimiwa Dr. Slaa. Kufuatia hoja uliyoitoa, pia kuna upande mwingine unaosema kwamba wafanyakazi wanafanya hivyo labda kwa sababu ya maslahi yao ni duni. Swali kwako Dr. Slaa, iwapo chama chako kitapewa ridhaa na Watanzania ya kuunda serikali baada ya 31 Oktoba, nini basi chama chako kitafanya au serikali yako ili kukabili maslahi na hali ya maisha ya wafanyakazi wa serikali pamoja na sekta binafsi, lakini wakiangalia nguvu zao wakati bado wana nguvu, pamoja na maisha yao baada ya kazi, yani maisha ya uzeeni?
Asante. Niliunganishe suala hilo na dhana nzima ya makazi ya nyumba ambayo nimekuwa nikiongelea. Nimekuwa nikilizungumza sana swali la nyumba kutokana na niliyoyaona wakati nazunguka nchi yetu. Kwa bahati mbaya, Watanzania wengi hawajui nchi yetu ikoje. Leo nilikuwa Tanga, niliwauliza Watanzania wa Tanga kama wanafahamu tembe, nyumba ya tembe, hawaijui. Na sina hakika kama wananchi wengi wa Dar es Salaam wanajua nyumba ya tembe. Lakini miaka 50 baada ya uhuru nilistushwa sana kuona kwamba Watanzania wenzangu wanaishi nyumba za tembe, sakafu ni vumbi, na nilipaswa kuingia ndani ya nyumba kuiona huko ndani kukoje. Watanzania wengi vijijini, kama mnavyojua asilimia takriban 80 ya Watanzania wanaishi vijijini, wanalala kwenye ngozi ya ng'ombe. Ni hali ya kutisha. Ndio maana nilipozungumza Kwamba ni lazima tutoke hapa tulipo, tuwatoe Watanzania, tusogee mbele kutoka kwenye hali hii duni, kwa sababu ukitaka kujua umaskini wa mtu, tazama nyumba yake. Analala kwenye mazingira ya namna gani? Nyumba yake mwenyewe imejengwa namna gani? Unakuta kuna wale maadui wawili tuliosema wanakuwa kidole na pete, kwa maana ya umaskini unakwenda kuungana na maradhi, kwa sababu maradhi yetu mengine yanasababishwa na hali ya makazi ndani ya nyumba ambazo tunaishi. Kwa hiyo ndio maana tulipita kila mahali tukasema Watanzania wakitupa ridhaa, tunakwenda kuondoa kodi za serikali katika vifaa vya ujenzi na kurudisha bei ya bati kuwa shilingi 5,000 na kurudisha bei ya sementi kuwa shilingi 5,000 ili angalau mwalimu aweze kujenga nyumba. Kwa mshahara wa 160,000 hakuna mwalimu sasa atajenga nyumba kwa bei ya 15,000 kwa bati moja. Kwa shilingi 250,000 hakuna hakimu atakayejenga nyumba. Kwa shilingi 200,000 hakuna askari anayeweza kujenga nyumba. Na vivyo hivyo kwa vijana wetu wa mitaani ambao hawana kazi, tunawaita machinga, baba ntilie, mama lishe, hawa hawawezi kujenga. Na nikastuka tatizo kumbe si la vijijini peke yake. Mijini vijana hawana matumaini ya kujenga nyumba tena. Wana tatizo la ardhi na wana tatizo la fedha. Sasa nimeambiwa kwamba Dr. Slaa huwezi kuondoa kodi za serikali kwa sababu ni mkataba wa Afrika Mashariki. Nikamshangaa waziri aliyetoa tamko hilo, kwa sababu ukichukua VAT, Tanzania tunalipa 18% ya kodi ya VAT. Yaani katika kila shilingi 100 ya bidhaa Tanzania tunalipa shilingi 18. Kenya ambao ni matajiri katika lugha ya kawaida ya biashara kuliko sisi, wameendelea kuliko hata sisi, na nyumba zao wengi wenu mlioenda kule mnazijua. Kenya wanalipa shilingi 15 katika shilingi 100. Yaani shilingi 3 kuliko chini yetu. Uganda 16. Sasa hapa ndio unaona kwamba wenzetu tuliowatuma kwenda kufanya mikataba hii ya kimataifa hawakuwa na maslahi ya Watanzania, au walikuwa hawajui, au walikuwa wazembe, au walikuwa hawaangalii maslahi ya Watanzania, wanakwenda kuwekeza tu. Katika akili ya kawaida mtu huwezi kwenda katika umaskini tuliouona, huwezi kwenda ukasema Tanzania tutalipa VAT ya 18 kwa sababu ni nchi ya Afrika Mashariki, wakati Kenya inalipa 15, Uganda inalipa 16. Kipato cha Watanzania tunajua, hali ya Watanzania tunaijua, hali ya Kenya unaijua. Kwa hiyo tukasema hapana. Na ndio maana nimetoa tamko kali kwamba mimi siendi kuwa rais wa Afrika Mashariki, naenda kuwa rais wa Tanzania.
Asante, asante daktari. Katika eneo hilo hilo la wanaokushangaa, kuna wengine pia wamekuwa wakishangaa kampeni zako katika eneo la huduma za jamii na haswa ubora na ubure wa elimu na afya. Ni nini basi serikali utakayoiunda itakachokifanya ili katika eneo hili ubure na ubora huo uwe wa halisia kwa Mtanzania? Karibu daktari.
Mtangazaji, ili dhana ya elimu ya bure ieleweke, naomba nieleze kidogo falsafa nyuma ya elimu ya bure, kwa sababu bila kuelewa falsafa si rahisi sana kuelewa msingi wake ni nini. Falsafa yetu inajikita katika mambo mawili. La kwanza, taifa hili limejengwa na limejengwa kwa gharama na wazee wetu. Wengine leo wanaimba amani, wanaimba umoja, wanaimba utulivu, lakini hawajui umoja na amani ya Tanzania ilijengwaje. Kwa wale ambao walifuatilia huko nyuma, na wazee wa umri wangu watakumbuka kwamba tulikuwa na wanafunzi, unachukuliwa Bukoba unapelekwa Mtwara, Unachukuliwa Mtwara unapelekwa Rukwa, unatoka Rukwa unapelekwa kona ya Ngara, tukachanganya. Katika kuchanganya watu wakajenga urafiki, watu wakajichanganya, wakaoleana. Umoja wa taifa ulianzia hapo, ukiacha swala la lugha. Lakini hilo alikuja tu, Mwalimu aligharimia ile elimu, tukalipiwa nauli kwa njia ya warrant. Nimeuliza vijana wengi leo hata warrant hawaijui tena. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika elimu ambayo sisi tumepewa, dhana kubwa sana ilikuwa ukienda shule unaondoa matabaka. Leo kuna matabaka matatu. Kuna tabaka la watu kama mimi na wengi wetu tulioko hapa tuna fedha, watoto wetu watakwenda kusoma nje ya nchi au watasoma kwenye shule za kimataifa za nchini. Kuna tabaka ya pili ya watu ambao ni wakati wanaweza kwenda kulipia shilingi 20,000 za kata. Lakini kuna tabaka la tatu la watu ambao watoto wao, mzazi anapofaulu, furaha ya mzazi kwa kufaulu mtoto wake inadumu dakika 5 tu. Anaanza kilio baada ya pale. Kwa nini anaanza kilio? Kwa sababu hana na wala hajui atapata wapi 20,000. Kwa hiyo matabaka haya matatu, hakuna bomu katika taifa kama kujenga matabaka. Hakuna kitu cha hatari katika nchi na kinachoua umoja wa taifa kama kuruhusu matabaka. Ndio maana tukasema kwanza, elimu yetu ya darasa la 7 imepoteza thamani. Leo kila mmoja anakubali darasa la 7 haina maana. Taarifa ya Umoja wa Afrika iliyotolewa kama wiki mbili zilizopita zinaonyesha Tanzania ni ya 47 kwa ubora wa elimu Afrika katika nchi 50. Yaani tunatafuta wa mwisho. Tanzania tunatafuta wa mwisho. Ninayezungumza nimekuwa mwenyekiti wa wabunge wa Afrika ya Mashariki kuanzia DRC mpaka Djibouti. Tanzania tunapitwa kwa kinachoitwa net enrollment na Djibouti, nchi ambayo ni kidoti kwenye ramani ya Afrika. Tunapitwa na Somalia ambayo iko vitani. Kwa unapozungumza hili sasa lazima uende mbele zaidi. Tumefungua milango kwa Afrika ya Mashariki, East African Community. Tumefungua milango hivi karibuni, wakuu wetu wamesign mkataba wa SADC. Tunafungua milango na kusini. Maana yake kutakuwa na biashara ya wazi kati ya nchi za Afrika Mashariki. Tuna biashara ya wazi na wenzetu wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika. Tuna tatizo, ukifungua milango maana yake na ajira pia milango inafunguliwa. Nenda DRC, nenda Burundi, nenda Rwanda, watoto wanazungumza Kifaransa utadhani wamezaliwa Ufaransa. Njoo Tanzania, hata Kiswahili chenyewe taabu. Utajikuta Tanzania, na hili litaungana baadaye na swala la Afrika Mashariki ambalo ulilitaja. Tanzania tutabaki kuwa walinzi, na hata ulinzi wenyewe itakuwa ni tatizo, labda tuwe tunalinda kwenye nyumba za Waafrika wenzetu. Mimi nimeathirika tayari kule kwangu Karatu, ambapo nilikuwa mbunge kwa miaka 15. Karatu tuna hoteli za kitalii 20. Hata mtu wa kubeba sanduku kwenye hoteli ya kitalii ametoka nje ya Tanzania. Mtu wa kubeba masanduku na kufagia wanatoka nje ya Tanzania. Na wana sababu, wanasema mzungu mgeni wangu akija hapa anataka aulize swali 1 2 3 wakati wanatembea kwenda chumbani. Watanzania hawajui Kiingereza.